Haleluya. Mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wa leo ni kwamba Mungu anaenda kupiga maadui. Unajua tuko na maadui wengi. Kazini uko na adui, nyumbani uko na adui, kila mahali uko na adui, hata uende wapi uko na maadui. Daudi alikuwa na maadui, ndugu zake walikuwa wanampiga. Yusufu alikuwa na maadui, mandugu zake walikuwa wanampiga. Lakini leo adui anaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma Biblia katika kitabu cha Isaya 36 na 37.
Yes.
Tutasoma mistari tukiruka, lakini unaweza somea nyumbani na utabarikiwa. Kuna mfalme alikuwa anaitwa Senakeribu na aliongea maneno akiwadharau Waisraeli.
Amen. Yes. Amen.
Aliongea maneno kinyume na hayo maneno yakamuangamiza. Nataka nikuambie, adui yako yale maneno anaongea, anakudharau kwa sababu huna uwezo, anakudharau kwa sababu hauna nguvu, lakini Mungu anaenda kuangamiza maadui.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Tutasoma 36 Isaya mstari wa 14 na wa 15. Tusomee.
Amen. Na tutasoma Isaya 36 mstari wake wa 14.
Yeah. Yes.
Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa.
Yes. Yeah. Yes.
15.
Yeah.
Wala msimwache Hezekia kuwatia moyo wa kumtumaini Bwana, akisema, Bwana bila shaka atatuokoa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Mji huu hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru.
Yeah.
Amen.
Neno la Bwana inatuonyesha ya kwamba Senakeribu anamdharau Mungu wa Israeli ama Mungu wa watu wa Yuda. Biblia inaonyesha ya kwamba mfalme anafungua kinywa chake anasema Hezekia asiwadanganye akiwaambia kwamba Mungu anakuja kuwaokoa.
Amen.
Kwa hivyo huyu mfalme amefika mahali kiasi ya kwamba sio kudharau Hezekia peke yake, anadharau mpaka Mungu wa Hezekia, Mungu wa Israeli. Nataka niongee na wewe hapo unayenitazama. Kuna watu wanakudharau sana, wanaongea kinyume, wanasema huyo Mungu hajakusaidia, huyo Mungu hajakuinua, huyo Mungu hajakubariki, lakini Mungu anaenda kutupigania. Tukisoma pia mstari wa 18 hadi mstari wa 20, utasikia vile mfalme anaongea vibaya.
Amen.
Soma.
Jihadharini, mstari wake wa 18.
Yes.
Jihadharini asije Hezekia akawadanganya, asema Bwana atatuokoa.
Yes. Yeah.
Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake kwa mkono wa mfalme wa Ashuru?
Eh. Eh.
19.
Yeah.
Wako wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi?
Uh-huh. Yeah.
Wako wapi miungu ya Sefarvaimu?
Yeah.
Je, wameiokoa Samaria na mkono wangu?
Eh.
20.
Eh.
Katika miungu yote ya nchi hizi ni nani waliookoa nchi yao kwa mkono wangu, hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu?
Eh. Yeah. Unasikia mfalme anaongea vibaya, anaongea kuhusu miungu ya kigeni ambayo watu wanategemea, lakini kuna kitu amesahau.
Amen. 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 Amen.
Hezekia anamtumainia Bwana wa mabwana.
Yes. Amen. Hallelujah.
Ikiwa uko kwa vita, fanya hivi, weka mawazo yako kwa Mungu wa Israeli, kwa Mungu ambaye ako na nguvu, ako na uwezo wa kuokoa, Mungu ambaye alimtoa mwana wake Yesu akafa msalabani.
Yes. Amen.
Wacha nikusaidie, tegemea huyo Mungu ambaye Yesu alikufa msalabani na akamfufua, akamtoa kwa wafu na akamuinua. Ninataka kusema hivi, ikiwa unamtumainia huyo Mungu, ile vita uko nayo ni lazima utashinda. Wale wanatumia majini kama kina Senakeribu wataanguka chini. Wale wanatumia maagano Miungu ya kigeni, miungu ya kuchongwa, miungu ya kwenda kutafuta baharini, miungu ya kutafuta majini, makwini wa baharini, maroho ya kuzimu, mapaka, majini. Ikiwa hiyo ndio miungu wanakupiga nayo, ninakutangazia leo inaenda kuondolewa na unaenda kupiganiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Dada yangu, ndugu yangu, mtumainie Bwana, mungojee Bwana na anakuja kukupigania. Leo maadui wa maisha yako wanapigwa, maadui wa nyumba hiyo wanapigwa, maadui walioenda kuchukua majini wawamalize, wakatafuta uchawi wawamalize. Ninatangaza leo maadui wanapigwa katika jina la Yesu. Tutasoma maandiko mengine, tunaenda haraka. Hapo hapo 37 Isaya mstari wa 14 hadi mstari wa 20. Tusomee.
Isaya 37 mstari wake wa 14.
Yeah.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kisha Hezekia akapanda, akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
Yeah. Yeah. Yes.
15.
Yeah.
Hezekia akamuomba Bwana akisema, E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Yeah. Yes. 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 Yeah. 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 Yes.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Yes.
17. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
18.
Yes.
Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yao.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
19. Na kuwatupa miungu yao motoni, kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu, walikuwa miti na mawe, ndivyo sababu wakawaharibu.
Yeah. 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 Yeah.
20.
Yes.
Basi sasa Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako.
Yeah. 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 Amen.
Amen.
Huu ni waraka ama barua ilikuwa imeandikwa, imetumwa kwa Hezekia, na Hezekia akakanywa, na Senakeribu alikuwa ameongea pia na watu, ametuma watu, amewaambia endeni muweke watu hofu, muwaambie waachane na Hezekia, ni kwa maana Hezekia anawadanganya akiwaambia ati Mungu anaweza na Mungu atawaokoa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Akatumana pia akasema, nimepiga mataifa mengi, Ashuru inajulikana, Siria wanajulikana, wamepiga mataifa wengi, Senakeribu ninajulikana, nimepiga wafalme wengi, nimemaliza watu wengi.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Hezekia nitamulamba kumulamba.
Amen. Amen.
Lakini Hezekia akachukua ile barua, akaishika hivi, akaenda nayo kwa madhabahu, akaenda akasomea kwa madhabahu, akamwambia Mungu, angalia, huu ndio waraka umeandikwa, tumeambiwa ya kwamba hakuna Mungu tunaomba, tumeambiwa ya kwamba hakuna Mungu atatuokoa, tumeambiwa ya kwamba hakuna Mungu atatusaidia, tumeambiwa ya kwamba wewe Mungu hauna uwezo, tumeambiwa ya kwamba una uwezo wa kuzuia Senakeribu na Ashuru, una uwezo wa kutuokoa.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Hezekia akamlilia Bwana, na wakati alikuwa anamlilia Bwana, neno ya Bwana inasema akatumana kwa nabii Isaya, akapeleka waraka ule ukafikia Isaya, naye Isaya akaenda mbele za Mungu akamuomba Bwana, akamlilia Bwana.
Amen. Amen.
Nataka niseme nini? Watu wa Mungu, tumlilie Bwana. Dunia inaonekana ni kama hakuna kitu kinafanyika, na watu wanadhihaki, wanauliza maswali, wanauliza mambo mengi, wanasema mambo mengi, lakini kanisa tumlilie Bwana, tuliitie jina la Bwana. Na niko na shauku ndani yangu ya kwamba hivi karibuni malaika wa Bwana anashuka, nguvu za Bwana zinashuka, tunaenda kuokolewa. Hii majanga ya magonjwa, hii majanga ya uchumi, hii wengine hamna kazi.
Wengine maisha imeharibika, wengine mko wagonjwa. Niko na habari njema, tunakuja kuokolewa, tunakuja kupiganiwa. Wewe uko na maadui, unakuja kupiganiwa, unakuja kuokolewa, unakuja kusaidiwa. Ninasema hivi, adui yako amekuja na njia moja, lakini Bwana wa mabwana, Mungu wa Hezekia, Mungu wa Isaya, Mungu wa Israeli anaenda kuingilia kati, na maadui watatawanywa. Wale wanatudharau watatawanywa, wale wanatupiga watatawanywa, wale wanakupiga wataondolewa. Adui yako awe ni mchawi, awe ni mganga, ninatangaza anakuja kuondolewa, anakuja kuondolewa. Mahali ulipo ujue ya kwamba Mungu ako na mpango na maisha yako, unakuja kuokolewa. Neno ya Bwana inasema Senakeribu alimtukana Mungu, akamdharau Mungu. Watu wa Mungu, tuko na watu wametutukana, wametudharau, wametusema, lakini waambie wangojee kidogo, Bwana anakuja kutuokoa. Wacha tusikie baada ya Isaya kuomba Mungu alisema nini.
Amen. Hallelujah.
Tusomee hapo 37, tusomee 33.
Amen. Yes. Na inasema hivi, basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hata kuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah.
34.
Yes.
Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana.
Atarudi zake. Yeah. Yeah.
35.
Yeah.
Nami nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Yeah. Yes. Yeah.
36.
Yeah.
Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika.
Yeah. Yeah. Shikilia hapo kidogo.
Amen.
Mungu akamtuma Isaya, akamwambia enda uambie Hezekia.
Amen. Ndio.
Hezekia akaambiwa ya kwamba Mungu anasema hivi, mji huu hautapigwa na mfalme wa Ashuru, na ile njia alikuja nayo atarudi na hiyo njia na atarudi kwake.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na mimi Bwana nitauokoa mji huu kwa ajili ya jina langu.
Ndio. Yes. Amen.
Elewa ya kwamba Kenya ni ya Mungu, Uganda ni ya Mungu, Tanzania ni ya Mungu, Afrika ni ya Mungu, mataifa ni ya Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Hii maisha tunaishi, hewa ni ya Mungu.
Yes. Ndio.
Ninatangaza ya kwamba wale walipanga tuishe, hiyo mipango yao haitawezekana, imeshindwa.
Amen. Yes. Ndio.
Hiyo mishale yao inageuka kwao, na ile njia walikuja nayo watarudi nayo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ninakutangazia wewe, wale wanataka uishe, hiyo njia wanakuja nayo tunawageuza sasa warudi nayo katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Wale wako kinyume na wewe, adui yako vile alikuja hivyo ndio anarudi, na ile mishale anakugeuzia imgeukie yeye na imuchome yeye katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Rudi. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Soma.
36. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000.
Akaua watu 180,000, 185,000.
Amen. Katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Sikiza nikuambie, wale wanapigana na wewe ni kwa sababu wako na pesa.
Amen. Ndio. Yes.
Kuanzia leo pesa zao zitaisha.
Amen. Ndio.
Wale wanakudharau ni kwa maana wanaona wako na uwezo.
Yes. Ndio.
Hiyo uwezo wako nayo iwe ni ya majini inaisha.
Yes. Ndio. Is.
Hiyo uwezo wako nayo iwe ni ya mapepo inaisha.
Amen. Ndio. Isha.
Hiyo uwezo wako nayo iwe ni wakubwa, wanashushwa.
Yes. Ndio. Amen.
Neno ya Bwana inasema mfalme akaamuka asubuhi akakuta maaskari wake 185,000 wamekuwa misoga.
Amen. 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 Ndio.
Ninatangaza leo, kila silaha ilitengenezwa ndio itumalize imeondolewa.
Imeondolewa.
Kila uchawi na uganga, ori mashada ya Mazaya, neno ya Bwana inasema hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Yes. Amen.
Kwa Israeli ninatangaza, wanakupiga hawatakuweza. Mama mjane, tia bidii, Yesu ako pamoja na wewe. Yatima, ongeza bidii, Mungu ako pamoja na wewe. Watoto watasoma, wataendelea, Mungu ako pamoja na wewe. Na ule amekuharibia watoto, hiyo roho inaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Umekula? Oh my God.